Majina yako au jina lako, Mungu akupe neema libakie. Jina lako linaweza kwenda zaidi, lina mileage, linaishi kuliko wewe. Wewe mwili wako na roho yako vinaweza vikaondoka, lakini jina lako litabakia. Your name will remain. Jina lako litabakia. Na kama jina lako litabakia, discipline is destiny. Nidhamu ni hatima. Ni kwa nidhamu peke yake unaweza kujenga jina lako na ukaliacha likawepo katika maisha ya muda mrefu kadiri ya mbingu na nchi zinavyokaa. Ibrahimu amekufa, jina lake limebakia. Sara amekufa, jina lake limebakia. Israeli, Yakobo amekufa, jina lake limebakia. Yusufu amekufa, jina lake limebakia. Yeremia na Isaya na manabii wengine wamekufa, hawapo, akina Elia na Elisha, lakini majina yao yamebakia na yanahubiriwa kwenye mimbari na watu wanapona. Hawapo akina Paulo, lakini majina yao yamebakia. Hayupo Petro mtume, leo kuna St. Peter huko Vatican, lakini hawapo, wamekufa. Mitume 12 hawapo, wamekufa, lakini majina yao yamebakia. Sijawahi kujua kama unafahamu ya kwamba jina lako litabakia kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima utengeneze jina. Na sijui ni tarehe ngapi uliamua kuanza safari ya kutengeneza jina katika maisha yako. Sijui kama ni lini ulianza safari ya kusema sasa ninaanza safari ya maisha ya discipline kutengeneza jina langu, maana litabakia kwa vizazi vingi. Nelson Mandela wa South Africa hayupo, amekufa, lakini jina lake limebakia. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania hayupo, lakini jina lake limebakia. Waziri Mkuu Sokoine Moringe hayupo, lakini jina lake limebakia. Na kama kuna jambo lililoni surprise juzi, miaka zaidi ya 40 baada ya kifo cha Sokoine, bado Sokoine jina lake lina nguvu. Na juzi tulikuwa na misa maalum kwenye familia yake kule Monduli kwa Arusha. Yaani unaona jina lake. Sokoine si wa leo, hakutumika hivi, alikufa mapema sana, lakini jina lake limebakia mpaka kesho. Unatamka Sokoine kama yuko hai, kwa sababu alitengeneza jina lake kwenye discipline ya kisiasa na uongozi, kwenye leadership. Kwa hiyo jina lako litabakia, lakini lazima utengeneze jina lako vizuri. Na kama alivyosema mwalimu, usione haya wala kupepesa macho. Mtu anayeliharibu jina lako huna haja ya kwenda naye. Walitajao jina lako vibaya, huna haja ya kwenda nao. Heri wale wachache ambao wanaweza kulitaja jina lako. Na kuna mahali ambako huwezi kwenda jina lako likitamkwa vibaya. Yusufu alikuwa gerezani, jina lake lilitamkwa vizuri mbele ya Farao, akatoka gerezani akawa waziri mkuu wa nchi kule Misri. Watu wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, nafasi wakurugenzi, nafasi za uteuzi, ni pale ambako majina yao yalitajwa vizuri. Na Mungu akupe neema ya kupata watu ambao watakutaja vizuri, jina lako litabakia. Anza safari ya kuhakikisha jina lako linabakia na linaweza kuandikwa kwa discipline, nidhamu, kwenye leadership nidhamu, kwenye siasa nidhamu, kwenye huduma nidhamu, kwenye madhabahu nidhamu, kwenye utumishi wa kichungaji nidhamu. Wapo maaskofu, makardinali waliokufa, Kardinali Rugambwa, lakini majina yake, jina lake limebakia. Baba Askofu Dr. Ruben Stefano Mushi amekufa, Baba Askofu Mushi, lakini jina lake limebakia. Sasa ni discipline. Shida iliyopo ni kwamba hata wale ambao Wako hai saizi, majina yao yalishatangulia kaburini, na wao wangali wako hapa na wamepoteza mwelekeo. Mungu akupe neema ya kutengeneza jina lako katika discipline. Ninyi waimbaji, Jim Reeves amekufa, lakini jina lake limebakia. Na kila Christmas, hakuna Christmas yenye kunukia bila kusikia Jim Reeves akiimba huko duniani. Amekufa miaka mingi, lakini jina lake limebakia. Waimbaji wachache wako leo kwenye platform, majina hayo yalishatangulia kaburini. Sasa Mungu awasaidie ninyi waimbaji mlioko hapa praise team, mpone. Tumsifu Yesu Kristo.